Ngoja twende taratibu, twende taratibu. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 tukianza na aya ile ya 18.
Basi sababu yangu ni nini?
Haya, Paulo amefanya kazi ya Mungu sana. Amezunguka sehemu nyingi sana, amekesha sehemu nyingi sana, akifanya kazi ya Mungu kubwa sana. Baadaye akajiuliza, akaanza kusema, basi kutokana na kazi za Mungu ambazo nimezifanya kwa wingi, thawabu yangu ni nini?
Yes.
Tuendelee sasa, mtumishi wa Mungu.
Anasema sababu
Anasema basi thawabu yangu ni nini?
Ndiyo.
Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uweza wangu nilionao katika Injili.
Yes.
19 anasemaje? Paulo anazungumza akisema hivi, mimi nalikuwa katika hali zote ili niweze kupata watu wengi. Kwa hiyo Paulo alichokifanya, tekniki ambazo Paulo alikuwa anazitumia, akaenda katembea kama wanyonge na yeye vile vile, akiwaambia, lakini jamani, nataka niwaambie kuna mtu mmoja anaitwa Yesu.
Yes.
Huyu Yesu ukimpata huwezi ukabaki kuwa mnyonge. Kuna mtu anaitwa Yesu, huyu Yesu ukimpata huwezi kuendelea kuwa mzinzi. Kuna mtu anaitwa Yesu, huyu Yesu ukimpata hauwezi ukabaki kama ulivyo. Maana Biblia inasema maneno yenu na yakolee kama munyu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, mchana wa leo, maneno yako yakolee kama munyu. Yawe ni maneno ya hekima yanayoweza kuwasaidia watu wengine, yanayoweza kuwasaidia watu wengine. Paulo anasema alikuwa katika hali zote ili niwaokoe watu wote. Alikwenda kwa masikini akajifanya ni masikini, lakini hakuwa masikini ili aokoe masikini. Alikwenda kwa watu wa mataifa akajifanya ni mataifa, lakini hakuwa mataifa ili aokoe mataifa. Alikwenda kwa watu wa kila namna, ndio maana alipata watu wengi, ndio maana alipata watu wengi. Alipomaliza akasema, kazi nimeifanya, mwendo nimeumaliza, nasubiri taji, nasubiri taji, nasubiri taji, nasubiri taji. Taji yako iko wapi wewe? Taji yako iko wapi wewe? Ikiwa huambii watu ukweli, ikiwa huwahubirii watu ukweli, utapata taji wapi? Paulo amefanya kazi ya Mungu, ameandika nyaraka nyingi, ameandika nyaraka nyingi, akamalizia kwa kusema, kazi nimeifanya, mwendo nimeumaliza, ninasubiri taji. Fanya kazi ya Mungu upate taji. Hebu zaa, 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 zaa. Zaa! Zaa! Mungu alizaa, akasema katika kitabu kile cha Yohana 2:16, nayo nasema Mungu alipopenda ulimwengu alimtoa mwanawe. Maana yake kumbe na Mungu alimzaa Yesu katika ulimwengu wa roho. Alivyomtoa, maana yake amezaa. Yesu naye akatuzaa, Yesu naye akatuzaa. Na wewe zaa, na wewe zaa. Maana ya kuzaa kwako, wahubirie watu waache dhambi, wahubirie watu waache dhambi. Utakapowahubiria watu wakaacha dhambi, maana yake umezaa, maana yake umezaa, utapokea taji. Enda huku na kule. Ukisoma Luka 9 aya ya kwanza, neno la Bwana linasema akawaita wanafunzi wake senashara, akapewa uwezo na mamlaka, akawaambia wakahubiri Injili. Kila mahali walipoenda kuhubiri Injili, hakuna walipopeleka umbea, hakuna walipoenda kusemana, walienda kutangaza ufalme wa Bwana umekaribia, ufalme wa Bwana umekaribia. Akawaambia, sikilizeni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Nami ninakutangazia, shetani anafanya kazi usiku na mchana, na sisi tufanye kazi usiku na mchana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Wa mbinguni umekaribia. Mtenda dhambi kweli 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 kweli, au nitumie Kiswahili cha kirefu kwamba watu ambao ni watenda dhambi kweli kweli. Sasa wewe ambao umesimama na umekwisha kuijua ile kweli, utaenda ukabahatika kuwaokoa wale watu au yule mtu ukamuokoa akatoka katika ile njia ya giza akaja katika njia ya nuru. Biblia imesema hivi, hata kama kuna mahali utakapokuwa umeweza kumkosea Mungu, kuna namna dhambi zako zitafunikwa, kwa sababu kuna roho za watu ambazo umeweza kuziokoa.
Yes.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Angalia wababa wanalia, angalia wamama wanalia, ni kwa ajili ya uweza wako, ni kwa ajili ya nguvu zako. Wako walioteswa na magonjwa, wako walioonewa Bwana, wanahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako. Hey, Daudi anasema, oh, nitainua macho yangu niutazame mlima, msaada wangu kutoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, msaada wangu katika Bwana, maana yeye aliziumba mbingu na nchi, maana yeye aliziumba mbingu na nchi. Uko msaada katika Bwana, ulipo huo msaada, ulipo huo msaada.